Semina imemalizika salama hapa katika mbuga ya utalii Ruaha mkoani Iringa, ambapo tunaona watu wenye ulemavu wamepewa mwaliko maalumu na Wizara ya Utalii na wamefika, wameweza kufurahi kabisa mazingira hapa, wamekuja kutalii. Lakini katika semina nzuri na ya muhimu sana leo ambayo imeweza kutolewa hapa, nina mdau ambaye ni mmoja kati ya hao ambao wamepewa mwaliko, alikuwepo katika semina hiyo. Kwa hiyo leo nitaenda kuzungumza naye kuhusiana na semina hii, yeye ameipokeaje na amefaidika vipi na hii semina. Mambo vipi? Habari?
Nzuri.
Angalia kamera, angalia huko.
Nzuri.
Unaendeleaje? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mimi jina langu Rabia.
Unaitwa?
Jina langu Rabia Abdala.
Aha. Vipi kuhusiana na semina hii ya leo, semina ambayo umeweza kupewa leo, umefundishwa semina nzuri leo, umeipokeaje semina ya leo?
Kusema kweli, kwanza tunashukuru kwa sababu ni mara chache sana watu wenye ulemavu kupata fursa kama hii kutokana na changamoto za gharama, lakini binafsi kupitia mafunzo ya leo naweza kujifunza jinsi gani tunaweza kuwa mabalozi wa kuhakikisha tunasambaza elimu kuzuia ujangili. Vile vile tunaweza jinsi gani kujifunza tabia za wanyama, tunaweza jinsi gani kuwa mabalozi wa kuelimisha wengine ambao hawakupata fursa ya kufika eneo hili.
Kwa hiyo unawaahidi nini Wizara ya Utalii baada ya semina hii hapa? Utaenda kuwa balozi mzuri mtaani huko?
Ndiyo maana yake. Mfano mimi kama mtu mwenye ulemavu kiziwi, nafahamu kupitia mkalimani ningeshindwa kupata elimu ya leo. Kwa hiyo mimi kama nimepata, mimi natakiwa nirithishe kwenye jamii nyingine ya viziwi kwa kuambia nini kinachoendelea ndani ya Tanzania yetu. Urithi wetu ni mali yetu, tunapaswa kufahamu kitu chochote kinachoendelea nchini kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Mfano hiyo vita ya kuzuia ukatili, vita ya kuzuia ujangili kwa wanyama, mauaji bila sababu za msingi.
Semina hii ya leo unawapa asilimia ngapi Wizara ya Utalii kwa semina hii nzuri ambayo wamepewa? Unawapa asilimia ngapi Wizara ya Utalii?
Nina
Unawapa asilimia ngapi?
Semina?
Asilimia ngapi?
Mimi binafsi nawapa 50%. Kwa nini? Kwanza wamejitahidi kutukubali na kutambua kundi letu la watu wenye ulemavu. Naamini kupitia mafunzo haya baadaye watafanya maboresho mazuri. Mfano kwa kuangalia hali zetu, matumizi ya mkalimani wakati wa mafunzo yanakuwa ya kutosha, muda wa kujifunza unakuwa wa kutosha, pamoja na masuala mengine. Naamini mtu unajifunza kutokana na mapungufu. Changamoto ndio zinaleta mafanikio mengi. Mimi nawapa 50, umejitahidi wetukubali.
Kwa nini usiwape asilimia 100?
10%?
100.
Hakuna kitu kinachokuwa na 100%. Binadamu ambaye hajui nini amfanyie binadamu mwenzake aweze kumpatia, lakini wametuona vipi tunaishi, vipi tunajifunza, tunaamini 50 tunawadai. Sasa nampa 50. 50 nyingine tunawadai kutokana na majadiliano ya pamoja, kuweka sawa mahitaji ya watu wenye ulemavu kwenye sekta ya utalii pamoja na uhifadhi mazingira.
Kwa hiyo utaenda kuwa balozi mzuri kabisa.
Eh?
Utaenda kuwa balozi mzuri mtaani huko.
Sitaki.
Utaenda kuwa balozi mzuri mtaani huko.
Ndio.
Utawaelimisha watu.
Watu lazima waambie. Kwa sababu na watu wao afadhali sisi tumepata fursa ya kufika huko, lakini kuna watu wengine ambao hawana ulemavu hata kukanyaga tu mbugani hawajawahi kufika. Sisi tunamshukuru Mungu, watu wamepata uelewa saikolojia ya watu wenye ulemavu, hatimaye kubali utalii kwa gharama zao. Tunaamini Safari ijayo mambo yatakuwa 101.1% juu, kwa sababu tayari tumeelezeana nini tufanye. Mfano wewe mwandishi wa habari hapa, kama hakuna mkalimani hatuwezi kuelewana, lakini kupitia mkalimani umeweza kupata habari zetu, kupitia mkalimani umeweza kupata kila kitu ambacho sisi tumeguswa ndani ya sekta ya utalii.
Neno la mwisho kwa jamii ambao hawaja, kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nini?
Neno la mwisho kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Neno la mwisho,
Yeah.
naiomba serikali iangalie uwezo wa watu wenye ulemavu katika mchango wa taifa kupitia sekta ya utalii. Mfano, elimu wanaofundishwa watoto wanaokaa mbugani jinsi ya kuepuka wanyama wakali. Elimu hii inatakiwa itolewe mashuleni kama msingi, ambapo siku yoyote mtu anaweza kupata majanga ya kukutana na mnyama, anajua jinsi gani kuepuka. Isiwe kwa watu tu wanaokaa mbugani, elimu iwe kwa wote. Sana sana inaweza ikaingia kwenye mtaala kama masomo mengine.
Shukrani.
Asante.